Basi asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea basi kutufuatilia. Huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Amani amani kama mbinguni, basi kama asemavyo Santiago. Sasa kubwa kuliko ambalo linaendelea duniani, na kama tunavyofahamu dunia ni uwanja ule ule, dunia ni uwanja wa vita. Kubwa kuliko ni kwamba kuna matukio tu ambayo yametokea hapa katikati, mapinduzi yaliyofanyika nchini Niger. Mapinduzi yaliyofanyika nchini Niger. Kikubwa zaidi ni tofauti, yaani kwamba demokrasia imefeli nchini Niger. Sasa wameona wabadili mfumo kama demokrasia ipigwe chini. Demokrasia imefeli kwa asilimia kubwa nchini Niger. Sasa mapinduzi yaliyofanyika yameleta songo mbingo kidogo, yameleta shida kidogo. Mapinduzi ambayo yamefanyika yameleta songo mbingo, yameleta shida kubwa sana duniani. Lakini pia songo mbingo hizo, vurugu hizo zimesababishwa na ustawi na ukuaji wa kiushawishi na uhusiano kati ya mfua vyuma Vladimir Putin na mataifa ya Afrika, kitu ambacho ni tishio kubwa sana kwa uwepo wa Marekani, ni tishio kubwa sana kwa maslahi ya Marekani. Ukuaji wa Urusi nchini bara Afrika. Unajua sera za Urusi ni ngumu kidogo. Sera za Urusi zimejaa ujamaa mwingi. Sera za Urusi haziamini sana katika entertainment ya vibaraka vibaraka, demokrasia demokrasia, hawataki ya mambo. Sasa Niger pamekuwa ni fukuto. Pamekuwa ni fukuto ambalo wengi pengine hawakulitegemea. Baada ya tu ya mapinduzi kufanyika, Benki ya Dunia ilisitisha uhusiano wake na Nigeria, ikasitisha misaada yake na Niger, so Nigeria, Benki ya Dunia. Lakini vivyo vivyo Marekani na yenyewe pia ikasitisha huduma zake na Niger. Lakini vivyo hivyo Ufaransa na pia akasitisha uhusiano wake, huduma zake na Niger. Lakini vivyo hivyo umoja, yani economic integration, ECOWAS, mataifa ya Afrika Magharibi yakagawanyika katika pande mbili. Yani ECOWAS ikawa imepasuka katika pande mbili ECOWAS. Upande mmoja ukalaani mapinduzi ya Niger, upande mwingine haukulaani mapinduzi ya Niger. Upande mmoja ukatangaza kuivamia Niger kijeshi, upande mmoja ukatangaza kuilinda Niger kijeshi. Endama jayo omwenda, yani mbembe nguru mbembe. Jino kwa jino, chuma kwa chuma ni cheche. Sasa angalia jinsi mpasuko ulivyokuja hapa. Tukaona Burkina Faso, tukaona Mali, tukaona Algeria, tukaona na mataifa yote kwa jumla hao ambao nimeyataja, wakasema wao watailinda Niger. Wakasema wao potelea pote watailinda Niger. Kwa mjinga yote, mpuzi yote atakayevamia Niger, wao watailinda. Afrika Magharibi ikagawanyika pande kuu, imepasuka. Mataifa mengine wao wakakaa kimya. Mataifa mengine hawajatia neno, hawajazungumza jambo lolote, ili wamekaa kimya, isipokuwa ndugu yenu huyu anajiita mzalendo, Zitto Kabwe anajiita mzalendo, eti yeye amelaani.
Analaani si yeye naye yuko magharibi mwa Afrika, analaani kama yeye nani? Sasa mpasuko umegawanyika nchini Niger. Tukio lingine kubwa baada mambo yote hayo kutokea ambayo nimeyazungumza, Nigeria ambaye ndio msambazaji mkubwa wa umeme pia nchini Niger na maji nchini Niger na shughuli zingine za kiuchumi wanashirikiana Nigeria. Hii Nigeria kina Bola hii nani si Tinubu sijui yule mzee mwenye miaka 70 na ngapi huko, kibaraka mkubwa wa Marekani na Ufaransa, wakasitisha kabisa usambazaji wa umeme nchini Niger, maji na mipaka ikafungwa na biashara zikafungwa vile vile kati ya Nigeria na Niger, kwa sababu tu mmoja ambaye ni Niger, yani sasa wamegawanyika sasa vile vile. Hawa ambao wamesema kwamba wako tayari kumlinda Niger kwa vyovyote vile, hawa wanalinda maslahi ya Afrika, wazalendo wa Afrika, patriots leaders, wazalendo wanalinda maslahi ya Afrika. Hawa ambao wamesema hapa tutaivamia Niger kijeshi mpaka irudishe utawala wa kidemokrasia wa Muhammad huyu Zouma. Kwa hiyo sasa unakuta mwisho siku ni kwamba wamegawanyika pia watu katika pande zao ngapi? Mbili. Kuna ambao wanalinda maslahi ya manyang'au, yani hawa ndio wale ambao ni comprado, ni makomprado bourgeoisie, wao wanalinda maslahi ya manyang'au, comprado bourgeoisie. Na hawa ambao wao wanaamini kwamba uwepo wa makampuni, uwepo wa Ufaransa, uwepo wa Marekani, uwepo wa Umoja wa Ulaya katika mataifa yao kunasababisha mataifa yao kuwa masikini. Kuwa masikini. Wapo hao pia wanaofanya hivyo. Kwa hiyo imeibuka ya kuibuka hapo nchini Niger. Mambo ni mengi hapo nchini Niger. Na hawachoki pia, hawachoki kutushangaza. Sasa baada ya kumwekea vikwazo Niger, kama walivyomwekea vikwazo, huyu amesitisha hiki, yule kasitisha kile, huyu kafanya hivi, huyu kaongea lile, kila mtu anaongea lwake. Kila mtu anaongea lwake. Sasa mtu mmoja, serikali ya Niger imefanya yafuatayo. Maana ni TT for 30. Ni TT for 30. Imefanya yafuatayo. Cha kwanza, imefutilia mbali uhusiano wake Niger na Ufaransa. Imefutilia mbali uhusiano wake Niger na Marekani. Imefutilia mbali uhusiano wake Niger na Nigeria. Imefutilia mbali uhusiano wake Niger na Senegal. Yaani imefuta, sio kusitisha, imefuta. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba ukiangalia kwamba kama Niger imefutilia mbali uhusiano wake na Ufaransa, maana yake ni kwamba Ufaransa hatakiwi nchini Niger, anatakiwa aondoke Ufaransa nchini Niger, aondoke. Makampuni yafungwe, waondoke pale Niger kabisa completely. Kwa sababu pia vivyo hivyo ndani ya Niger Ufaransa ana wanajeshi kama 1000 hivi, wanatakiwa waondoke. Ila Mfaransa amegoma katu katu, amegoma katu katu, amesema yeye haondoki. Imagine amefukuzwa, ila anasema yeye haondoki. Huyo ni Mfaransa, amegoma kuondoka nchini Niger. Kwa maana kwamba amesema haitambui serikali ya kijeshi iliyopo madarakani nchini Niger kwa sasa. Kwa hiyo yeye hawezi kuondoka. Yeye anaitambua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, serikali iliyopinduliwa ndio anayoitambua. Hivyo kauli yoyote, makatazo yoyote yale yaliyofanywa na jeshi la Niger hawezi amegoma kuondoka. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Marekani amepigwa pini, Niger amefuta uhusiano wake na Marekani. Kwa Marekani ameweza kuondoa watu wake na Marekani anatakiwa aondoke. Sasa je, ataondoka? Niger kafuta uhusiano wake na Nigeria. Kwa hiyo kama una Nigeria kule, kama kuna maslahi ya Nigeria kule, wanatakiwa waondoke. Sasa je, wataondoka? Isipokuwa ni kwamba Niger sasa, taarifa ambazo zipo kwamba Niger ameshafanya mazungumzo na Wagner. Kumbuka juzi tarehe 3/4 Niger alikwenda kufanya mkutano mkubwa kati ya Burkina Faso, Niger, na Mali wamefanya mkutano mkubwa sana namna ya kujilinda dhidi ya manyang'au, dhidi ya wavamizi ama dhidi ya uchokozi wowote ule. Sasa kule pia Niger wamefanya mkutano mkubwa, wamezungumza na kujadili na NATO. NATO ambao hawa sasa NATO hawa no, sio NATO na Wagner. Samahani ndugu zangu, NATO imenikaa akilini. Niger wameingia makubaliano na Wagner kwamba Niger wameomba msaada na Wagner, wenye lukusa, wanamuziki hawa, orchestra, wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Nadhani kazi ya Wagner mnaifahamu, wako Syria, wamepiga kazi kubwa sana Ukraine, na waliochukua Crimea, wamepiga kazi kubwa sana Niger duniani, na ni hawa Wagner. Sasa Wagner unaambiwa wawakilishi wa Wagner wameshawasili nchini Niger. Wawakilishi, sio kikosi cha Wagner, wawakilishi wa Wagner wameshawasili nchini Niger kwa ajili ya mazungumzo zaidi, kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Ni Kimbembe, nguru mbembe indama jali mwenda. Mambo bado ni magumu, bado mambo ni mukide mukide, mpekeche mpekeche, dawa ya moto ni moto. Sasa ECOWAS walikaa kikao, ECOWAS walikaa kikao, ECOWAS. Kwenye kile kikao waliadhimia, walikubaliana kuivamia Niger na kurudisha utawala uliokuwepo wa kidemokrasia, kumrudisha kibaraka wao aliyekuwepo. Na walitoa siku 7. Siku hizo 7 ambazo walizitoa ECOWAS, zimeisha au zimeisha ndani ya masaa 24 hivi ninavyoongea, siku hizo 7. Na ECOWAS wameshakubaliana pia. Wameshakubaliana kwamba waanze kusogeza majeshi yao mpakani. Wanasubiri tu amri aidha kutoka Marekani au kutoka Umoja wa Ulaya au kutoka Ufaransa. Wanasubiri tu amri kwamba la mgambo likishalia basi ujue kuna jambo. Kwa hiyo ECOWAS wenyewe pia muda wowote wanaweza wakavamia. Lakini sasa kuna ambao wanasema kwamba ECOWAS hawana uwezo wa kuvamia. Lakini je, nani atakayekubali? Ufaransa atakubali apoteze rasilimali zake, apoteze mali ghafi ambayo anasema ni ya kwake, apoteze kila kitu? Je, Marekani atakubali? Je, Umoja wa Ulaya atakubali? Wakati huo huo Urusi amemkingia kifua Niger. Urusi anaikingia kifua Niger mbaya mbovu. Wakati huo huo ni Kimbembe Nguru Mbembe. Ni mimi tu basi.